Nitamrejesha Pastor Amani atamalizia na maombezi. Amen. Na kwaya pia zitaimba Upendo Nkone, dada yetu naye yupo naye, naona hajaimba, ataimba mwishoni. Kwa hiyo naomba usiondoke. Karibu. Asante mwenyekiti kuniletea mke wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walio nyuma yangu, Bwana Yesu asifiwe. Mbeya oye! Rooftop oye! Yesu juu! Nzove oye! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mama Bishop Anna Ezekiel Joseph, nimetokea Dar es Salaam, na mimi na mume wangu ni wakurugenzi wa huduma hii ya Rooftop, na tunayo miaka 7 sasa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na uweza wake. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu, kwa huduma hii mahali hapa si mara ya kwanza, tulikuja hii ni mara ya pili, lakini wakati ule wa kwanza tulifanya semina ya ndani, na kwa kweli tulimuona Mungu na tuliona makaribisho mazuri sana kwa watu ambao walikuwa wakihudhuria na kutupokea kwenye huduma hii. Na leo tena tumekuja kwa namna nyingine ya mkutano wa Injili kama ambavyo mmesikia. Mkutano huu utakuwa ufanyike mwaka jana, lakini kwa sababu ya mbalimbali ambazo zilijitokeza hapo mwaka jana tukashindwa kuendeleza mkutano huu. Lakini kwa neema ya Mungu leo tunafanya mkutano huu ikiwa siku yetu ya mwisho, na tumemwona Mungu tangu tulipoanza siku ile ya Alhamisi mpaka leo. Yesu amekuwa Bwana, Yesu amekuwa mwaminifu katika viwanja hivi. Tumeona akiponya watu pamoja na kuokoa. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmehudhuria mkutano huu tangu siku ya kwanza hata leo. Mungu awabariki sana sana. Hakuna mtu yoyote aliyesikia neno la Mungu akabaki bure. Kila aliyesikia neno la Mungu maisha yake yalibadilika. Na mimi naamini ya kwamba Mungu atawabariki kwa muda wote ambao mmeutoa ili kuketi hapa kusikia neno la Mungu. Lakini pia nishukuru Mchungaji Amani na mke wake na kanisa na wote walioshiriki kuandaa maandalizi ya mkutano huu. Yeye angekuwa na pesa hizo milioni 12, sidhani kama zingetembea kutoka Dar es Salaam kuja hapa zikafanya haya yaliyofanyika hapa. Lakini kwa sababu alipewa mtu na tumeambiwa, tumemuona mwaminifu, amefanya kwa uaminifu, tunaona matokeo haya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimshukuru yeye pamoja na wote ambao wamehudhuria kwa uaminifu na kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikupe mwito wewe mchungaji ambaye unajisikia kujiunga na huduma hii ya Rooftop, basi unaweza ukaonana na mchungaji Amani pale ili ukawa mmoja wetu, tukafanya kazi pamoja kutoka nje ya kuta za kanisa ili kwenda kuambia watu habari njema. Hakuna kitu kibaya, hakuna msiba mkubwa ambao kanisa leo unapitia. Watu wameketi ndani, hawatoki nje kwenda kuhubiri habari za Yesu, kwenda kuambia watu habari njema. Huo ndio msiba mkubwa ambao umelikumba kanisa leo. Lakini kwa pamoja tukiungana, tukatoka nje ya kuta za kanisa, tukaenda kuwahubiria watu habari njema za ufalme, dunia hii, Mbeya yote, Tanzania itakuja kwa Yesu, kwa sababu tumeungana kama watumishi kwenda kuhubiri habari njema za Yesu. Mungu awabariki wote, asanteni sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba chukua Biblia yako sasa. Nataka niende kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi, alafu baadaye tupishe waimbaji na dada yetu Upendo Nkone na Pastor Amani waweze kuendelea. Fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa pili ile sura ya 9. Samueli wa pili sura ya 9. Biblia inasema hivi: kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwendea akamwita aende kwa mfalme. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Mstari wa 3, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti? Naye akasema, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Naomba nisikilize kwa muda mfupi. Nataka niende kuzungumza ujumbe unaosema mfalme anataka kukutendea mema. Tumesoma katika Samueli sura ya 9. Biblia inamtaja Daudi. Wakati huu sasa Mfalme Daudi alikuwa tayari amekuwa mfalme baada ya Sauli, na baada ya Daudi kuwa mfalme, nyakati zile mfalme aliyetangulia maisha yake yakuwa salama, familia yake haikuwa salama, na Biblia inazungumza wazi, kulikuwa na ushindani kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika, lakini nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi. Lakini mwisho wa siku Biblia inasema Daudi akawa mfalme wa Israeli. Wakati familia ya Sauli imeshasambaratika, wengine wamekufa, hawajulikani wako wapi. Biblia inasema ndipo Daudi akasema, je, hakuna mtu yeyote wa nyumba ya Sauli aliyesalia nipate kumtendea mema? Kuna nani aliyesalia katika nyumba ya Sauli? Lengo la mfalme Daudi ilikuwa ni kumtendea mema aliyesalia. Biblia inasema akaenda mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli anaitwa Siba, akaenda mbele ya mfalme. Mfalme akamuuliza, je, wewe ndiwe Siba? Akasema, mimi ndiye. Akamuuliza Siba, kuna mtu yeyote wa nyumba ya Sauli aliyesalia ili nipate kumtendea mema? Siba akasema, yupo mtoto wa Yonathani, lakini ana kilema cha miguu. Nataka nikueleze mtu wa Mbeya, Daudi hakuuliza aliyepo ana kilema au sio kilema, lakini Siba anamtambulisha mtoto wa Sauli kwa tatizo ambalo alikuwa nalo. Anasema yupo, lakini ni mlemavu wa miguu. Lakini mfalme hakutaka kuelewa kama ni mlemavu wa miguu. Yeye anataka mtu mmoja kutokea familia ya Sauli. Inawezekana watu leo wamekupa jina ambalo wewe hulijui. Wanasema yule mama omba omba, yule baba omba omba, yule ambaye watoto wake hawakusoma, yule ambaye ameachwa na mume wake, yule ambaye familia yao na tatizo la kuchanganyikiwa. Lakini Daudi anasema amesalia mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema, bila kujali anaonekanaje, Bila kujali hali yake ikoje, lakini moyo wa mfalme ni kutenda mema kwa mtu mmoja wa nyumba ya Sauli. Hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, anatafutwa mtu atendewe mema. Lakini jambo la pili, location, mahali ambapo huyo mtu anapatikana. Siba akamwambia Daudi, huyu jamaa yupo, lakini yupo sehemu inaitwa Lodebar. Lodebar ni nini? Napozungumzia jina Lodebar, limebeba mambo matatu ndani yake. Lodebar ni mahali ambapo hakuna mawasiliano. Lodebar ni mahali ambapo hapafikiki kwa urahisi. Lodebar palikuwa ni mahali pa miamba, mahali ambapo walikaa watu wenye maisha duni. Kutokea kuwa mtoto wa mfalme, leo hii Mefiboshethi anakwenda kuishi Lodebar, mahali pa watu duni, mahali pa watu masikini, mahali pa watu waliokata tamaa. Siba anamwambia mfalme, huyu mtoto yupo, lakini yuko Lodebar. Daudi anatuma mtu waende kumtoa Lodebar. Inawezekana upo Lodebar, ndoa yako iko Lodebar, watoto wako wako Lodebar, uchumi wako uko Lodebar, mambo ni magumu kweli kweli. Lodebar ni mahali ambapo hakuna mtandao, na kama hakuna mtandao, maana yake huwezi kumpata mtu. Alienda kujificha huko, lakini nia ya mfalme ni kutenda mema kwa ajili yake. Nia ya mfalme ni kutenda mema kwa ajili yako. Haijalishi upo kwenye Lodebar ya aina gani, lakini mfalme anawaza mema kwa ajili yako, anawaza mema kwa ndoa yako, anawaza mema kwa watoto wako. Daudi anasema, yuko wapi Mefiboshethi? Anaambiwa yuko Lodebar. Mfalme hazuiliwi na Lodebar. Nia yake ni kutenda mema kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Haijalishi uko Lodebar. Wengine mnaishi hapa, mpo katika hali ya kukata tamaa, ndoa zikaliki, kila siku ni ngumi, kana kwamba kuna mwakinyo na natoa kiduku wa Morogoro, kiasi kwamba watu wanaishi ndani kama mababe fulani wawili. Hiyo ni Lodebar. Na wanaume mnaopiga wake zenu, nafikiri mkapimwa akili zenu, inawezekana ulikimbia na shuka hospitalini. Mwanamume mwenye akili timamu hawezi akapiga mke wake, hawezi akafukuza mke wake. Haleluya! Lodebar. Inawezekana kila unachofanya akiendelei, kila unachofanya kinakufa. Hiyo ni Lodebar. Mfalme anataka kukutendea mema. Lakini jambo la tatu tunaliona mahali pale ni kurejeshewa. Baada ya kuitwa Mefiboshethi, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia usiogope. Nataka nikwambie mtu wa Mbeya, ndani ya Biblia neno usiogope lipo kwa idadi ya siku za mwaka mzima. Kila siku unapoamka, Biblia inasema usiogope. Hauna sababu ya kuogopa. Usiogope kwa habari ya maisha, usiogope kwa habari ya watoto wako, usiogope kwa habari ya ndoa yako. Mfalme anawaza mema kwa ajili yako. Daudi akamwambia Mefiboshethi, zile mali za Sauli nitakurejeshea wewe, na wale watumwa waliosalia watakutumikia wewe, ila wewe utakula mezani pangu siku zote za maisha yako. Mtu wa Mbeya, ninazo habari njema siku ya leo. Yupo mahali hapa ambaye ni mkuu kuliko Daudi, yupo mahali hapa ambaye ni mkuu kuliko Sauli, na huyo anaitwa Yesu wa Nazareti. Yeye aliacha mbingu, akaacha utukufu, akaacha mamlaka, akashuka duniani, akatoa mwili wa kibinadamu, akaishi kama mwanadamu. Lengo lake ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lengo lake ni Kuachilia uzima kwa ambao hawana uzima. Lengo lake ni kuachilia afya kwa wale ambao hawana afya. Lengo lake ni kuganga mioyo iliyokata tamaa. Leo hii yupo ambaye ni zaidi ya mfalme Sauli, na huyo sio mwingine, ni Yesu wa Nazareti. Anataka kukutendea mema. Usijiue, bado lipo tumaini. Usijiue. Huyu Yesu wa Nazareti alipokuwa anaingia kwenye mji wa Naini, alikutana na mwanamke aliyefiwa mwanae wa pekee akiwa analia anaomboleza. Akamwambia usilie, akamwambia usilie. Huyu aliyemwambia usilie yupo mahali hapo siku ya leo, anasema usilie, anasema usilie. Msiba wako hautafika makaburini, msiba wako hautafika makaburini, utaishia njiani, kwa sababu yeye yupo kutenda mema kwa ajili yako. Alipokutana na Jairo, mwanaye amekufa, akamwambia usiogope. Katika Biblia inayofafanua hilo neno linasemekana hivi, usiogope Jairo, jambo hili nalifanyia kazi. Biblia inasema Yesu akaenda kwa Jairo, akakuta watu wamekusanyika msibani. Unajua kwenye msiba kuna wale waliopo pale wana machungu, na kuna wengine wakitokea msiba wanasevu siku za kutumia. Anajua kuanzia asubuhi kuna chai, alafu mchana kuna msosi wa kueleweka, jioni pia. Na anapokuja msibani anakuja na pilipili yake mfukoni, anajua hapa ni uhakika. Lakini Yesu aliwatolea uvivu, ule msiba haukuendelea, yale matanga hayakuendelea. Alimfufua mtoto wa Jairo. Manake kama ulikuja na pilipili mfukoni, rudi kwako, hakuna msosi wa bure hapa, msiba haupo tena. Huyo ndio Yesu tuliyemleta mahali hapa siku ya leo. Huyo ndio Yesu ambaye yuko mahali hapa. Nia yake ni kukutendea mema, nia yake ni kubadilisha maisha yako, nia yake ni kubadilisha hatima yako. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo, kwa sababu yuko mfalme Yesu. Yeye ndiye aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli linapatikana kwa Yesu. Pumziko la kweli linapatikana kwake, na nje ya yeye hakuna pumziko. Leo hii tunapohubiri habari kama hizi, watu wanasema na dini yangu. Nataka nikueleze, dini huwa inashughulika na akili, haishughuliki na moyo. Na ndio maana unaweza ukawa na dini, maisha yako yakawa bado ni machafu. Unaweza kuwa na dini, bado unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Una dini, unafuga majini badala ya kufuga ng'ombe wa maziwa, badala ya kufuga kuku wa nyama, lakini dini yako nayo, lakini dini haijaweza kukuokoa. Yesu alipokuja duniani alikuta dini zipo, lakini hizo dini hazikuta jawabu katika maisha ya watu. Yesu akaona hapana, watu hawa wanahitaji kitu cha zaidi ya dini, na kitu hicho kinaitwa wokovu. Hebu sema wokovu, sema wokovu. Tunapozungumzia wokovu, wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepo Lodebar na kumrejesha kwake, kurejesha ushirika wako na Mungu kama baba. Mungu anataka umjue kama baba. Ukimjua kama baba, utamwendea kama baba, utaongea naye kama baba. Yeye ni baba mwenye upendo, wala si baba katili. Anawaza mema kwa ajili yako, anatengeneza hatima yako. Huyo ndiye ambaye yuko mahali hapa jioni ya leo, mwenyeji wa Mbeya. Mungu abariki. Karibu sana.